Unajua hawa bwana wajui sana kupiga hata deki. Hata ardhi inapigwa deki. Wasifikiri kama haiwezi kupigwa deki. Hapana. Ni ujinga tu. Hey. Angalau kidogo wanaishi ishi kidogo, nafanya fanya kitu. Sio kikubwa lakini ni kidogo, lakini afadhali kuliko kuwa tu free. Ah ah. Yana. Hey. Alo. Bongero ndio inaenda chooni. Inaenda chooni. Inatukunyuka kama punda, linatembea tembea vibaya hivi. Ah, nilifurahia. Siwezi kutema bigiji yangu, nimenunua hela nyingi. Lazima nitafune mwanzo mwisho. Eh. Mimi kwanza warudi hapa. Nione. Wapa masharti mepesi tu, lakini tuelewane.
Baba mwenye nyumba, karibu.
Yaani unamkaribisha mwenye kwake. Yaani baba mwenye nyumba, alafu tena bado unamkaribisha. Aro, sijapatapo kuona wala kusikia wala kujua hiyo kitu. Hata siku moja. Anakaribishwa mgeni. Wazee wako wapi?
Wako ndani wamelala,
Niitie wote hapa.
ila wako wawili tu.
Wawili waliobaki ni wewe na mmoja, ama kuna wengine wawili afu na wewe?
Yaani mimi hapa na wengine wako wawili ndani.
Sasa mko watatu, takiwa wewe umeelewa vitu vingine jinsi vilivyo. Hebu waite na shida nao.
Aya,
Watu wanalalamika kwamba magodoro ya dumu, magodoro ya dumu, magodoro feki. Wewe mtu una kilo 200, godoro itadumu vipi?
weboko na mtupa mnaitwa.
Ni mzito.
Baba
Weka hapa, wekaje hapo. Hii nyumba niliinunua ya ulisi ya watu, sio kusema mimi nimejenga. Naogopa nikiegemea naweza kaenda nao.
Basi baba nyumba.
Wala isaidii. Wala isaidii kitu. Sawa. Aro, wewe una mzigo mwenzio hapo. Wala simuoni. Bwana, yani tokea miaka hiyo nakuja kwenye kajumba kangu. Ndio kwanza leo naona wewe hujalewa. Hujakunywa. Viwanda vimefungwa ama? Eh? Aro, kijana. Kwa mama. Nakuja naona unaenda chooni. Hebu nieleze, unaenda kukata kubwa ama unaenda kushusha ndogo?
Kubwa.
Kubwa. Kubwa na kamaji kwenye kakopo. Kadogo hivi. Alafu umeenda kushusha kubwa. Alafu baadaye mnakuja kusema masinki yameziba, masinki yameziba. Kumbe unaenda na kamaji kadogo dogo. Sawa? Sasa unataka kuniharibia choo? Eh? Hivi wewe mzigo unaoshusha wewe pale kale kamaji kakopo kamoja ndio kunaweza ukasukumia kale katonge. Angalia kwanza ulivyo wewe. Alafu wewe mbona unanichekesha na vitu vya ajabu? Picha la kutisha unaleta wewe. Eh? Sasa sikilizeni. Mimi ni mtu msafi, ni mtu mzuri. Kwanza hela zenu mimi nanunua vocha. Bado hela zenu mimi hawezi kunitajirisha.
Baba, nitakuwepo katika eneo hili mpaka pale tutakapotimiza kafara ulionituma. Tumia pesa yetu, tutumie mwili wako.
Sasa leo nimekuja kutaka kubadilisha information jinsi ya kuishi. Najua kwamba hakuna nyumba hata hii moja Dar es Salaam, nyumba ambayo watu unaanza kuishi kwa muda miezi, alafu baadaye ndo unakuja unalipa hela. Hakuna hiyo, nilishasemaga hakuna na hakuna. Lakini mimi peke yangu sasa hivi mimi nishaishi miezi 5, bado mwezi huu mmoja ndio kuja mlipe hela. Unakaa kwanza, unaishi kwanza, unakula bata, alafu baadaye ndo unakuja kulipa hela. Umeelewa? Sasa nataka hela yangu iwe kamili. Hela mweke mfuko wa nini?
Shati.
Nikae hela yangu. Mimi hela yenu kwa napata nini?
Mimi hela yenyewe hata nanunua vocha tu. Nanunua kabando basi naweka kwenye kasimu kangu na nini. Sio kwa sababu na shida nao sana hakuna. Ila nataka ikae hivyo kwa shati. Bando linakaribia kuisha. Bando linakaribia hela yangu ikae
Kuisha.
Kwa shati.
kwa shati. Umenielewa? Wewe mama umenielewa hilo?
Ndio.
Sasa naanza kutoa masharti. Masharti ya kwanza, nataka hii nyumba ni marufuku kupika ugali. Ugali sio chakula. Ugali ni unga na maji. Chakula gani akitiwa hata ndimu? Chakula gani akitiwa hata chumvi? Chakula gani maji yake yakiwekwa jikoni hata kuonja yaonji? Ugali sio mtamu, unakula ugali kwa utamu wa mboga tu. Sasa marufuku kupika ugali nyumbani kwangu, sawa? Marufuku kupika dagaa. Dagaa uchungu, marufuku. Umenielewa? Kupika tembele marufuku. Sitaki katika nyumba yangu kupika tembele, sawa?
Sasa mwenye nyumba, sisi wengine uwezo wetu atembee, ndio shida iko hapo.
Sasa kama uwezo wako wa tembele, katafute nyumba sehemu nyingine ya kuweza kuishi ili wewe ule hilo tembele. Alafu uone kama mbosi ataruhusu wewe uishi, alafu baadaye ndio uje ulipe hela. Kwa sababu gani? Mnaziba choo, mnaziba sinki. Kwa kama mnaziba sinki kwa sababu gani? Mnakula vyakula vigumu. Mnakula chakula vigumu. Mtu akikupiga picha wakati unashusha kubwa wewe, anaweza akajua amepiga picha zombi. Sio, umenielewa? Nakula kitu laini, kitu safi, kitu inatereza, kitu chenyewe. Unakula unanoga, unanawiri. Kwa masharti yangu nakuja nayo hapa leo ni hili moja, na nadhani nilishasema. Sio, umenielewa? Umenielewa? Takiwa mwe mnaelewa. Ni mambo ya kawaida tu, mambo ya ambayo yanaeleweka hapo kwenye mstari yamenyoka. Hilo.
Babu mwenye nyumba.
Hakuna baba mwenye nyumba, masharti ndo hayo na mimi ndo naondoka. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Kuelewa.
Ishini kwa amani, lakini nataka mbadilishe vyakula. Nikija nikimkuta mtu anakula ugali humu ndani anasonga ugali na mshtaki. Haiwezekani mniwekee bomu kwenye nyumba yangu. Matumbo anaunguruma, anaunguruma, anaunguruma. Kwa nini? Nakula vyakula vibovu. Napata shida kuziba sinki. Mnalipa bei gani? Imeisha hiyo. Sasa nitakuwa umenielewa.
Wewe ndo nataka wewe. Kwa nini unachona kikopo cha maji kidogo tu hivi? Na mimi chukua ndoo nzima ile kwa upige mwingi.
Alafu wewe ndo unazidi kila siku ugali tu.
Aro. Weka binti. Wewe. We binti wewe. Haya si maeneo salama ya wewe kukaa peke yako. Ni eneo hatari. Sasa imetokea sasa jambo baya. Ina maana kesho wewe unakaa kwenye front ya gazeti mbele kabisa kwenye kichwa cha habari. Wewe nikajeuri, lakini hakuna shida. Nikajeuri sana. Ni chuma. Kumbe ni chuma. Ndio maana kajeuri. Kwa sababu unajua ni mzuri. Mtoto karembo, mtoto namba moja, mtoto kanyooka. Sijajua akisimama sio ana matege, lakini hakuna shida. Sura tu inajieleza. Nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Sasa japokuwa umeganda kama sanamu la posta, lakini hakuna shida. Sasa umesikia karembo, weka dogodogo, weka piskari, ni kitu kimoja tu. Muda mrefu nilikuwa natafuta mtu nimuoe, nimweke ndani ya 18. Sasa leo hii nimekutana na wewe. Mtoto mwenye pua kama ya Kisomali, kama hivyo hivyo, sawa. Ya yangu lengo na maksadi kuoe nikuweke ndani. Ule bata, ule kuku, ule njiwa. Na hata kama utataka kunguru pia nitapiga kwa ajili yako. Mtoto mzuri, pisi imenyoka. Sasa mama, sio masiara. Japokuwa umesimama tu kama sanamu la posta, lakini hakuna shida yoyote, tutaweka sawa. Kiukweli kabisa nimekuelewa na nimekupenda na nataka uwe wife material nikuweke ndani. Uwe bibi wangu, uwe pika pakua. Hey, eti sasa niambie unataka nifanyeje fanyeje? Unataka nini ili nijue?
kama naweza kulifanya ama siwezi, na kama naliweza nilifanye kwa haraka mno ili nikupate. Niambie bibi, unataka nifanyeje?
Nataka pesa itumike.
Eh?
Yeah. Kuna shida naye sana. Aliofisha tujue shida nayo sio sina hata hela hapo, nikupiga mwingi hapo. Sio umeficha hapa hela. Sio kupita leo. Ndio nafikunipa hela leo. Sio kupiga vyangu hela ya mabanana. Sishavu jamani leo. Yeye mwenyewe akawa dai hapa. Inaweza kuwa bahati yangu. Yangu. Yangu ile sio kabisa, na hapo ni kupiga napiga kabisa na hadi panaeleweka. Kumbe njia nzuri. Nyingine tena. Oh, niweka kama umetoka. Ah, hiyo. Mbona kama ya bahati sana. Kitu gani? Bwana. Leo kupiga vitu leo na kupiga vitu leo yani. Nenda kwa wote waliokuwa na zalawa leo leo. Naenda kuwamwagia pombe leo. Hatari sana. Huku nani wote na mbele kimwe agize agize. Shikani. Njia hii sitaiacha. Nyingine tena. Kusema bahati yani bahati siku nakapita huku nje ukatolewa mtu mmoja tunakutana bahati kama Mwenyezi Mungu amtupe hata mmoja wake yani nilivuna sijapo nilikuwa sielewi. Tena.
Ni bebe nikiki nyumbani. Zere zinana sasa. Sana huko uko njiani huko. Ni jambo langu hili. Kwa mtu yoyote kupata shavu, yani hili ni jambo langu mimi, yani napiga vitu, napiga vitu. Milima hii njia inakuwa mbovu, au mimi sasa hela zangu sasa sehemu kama ya nini? Inabidi nihame tu kusaidia na hela mimi ndio kama huko. Sasa huku niache tu akae wenyewe, mimi hela zangu sasa nafanya kuchota tu. Sitafuti hela sasa, mimi nachukua tu napiga vyangu. Sitafuti tu napiga vyangu. Sio wao. Tafuta hela. Tafuta hela, chukua kitu naweka kitu. Pata. Ninafuata naenda kuchota. Nikifika napiga vyangu hapo na afu ndimoni sana. Ndimoni. Ndimoni. Wenda. Wenda. Mtapata tabu sana ni. Mtapata tabu mwezi kufikia mimi. Sawa tu vyovyote. Ah, nakutana mwaka vitu huko. Nasikia huko. Siku moja moja kunatakiwa ufurahi, si unajua.
Wanawake nyinyi bwana, mkishapendwa huwa mnaleta sana mashauzi. Yaani mashauzi yanazidi mpaka mtu unashindwa kuelewa ufanye kitu gani. Kwa nini? Usiwe hivyo. Inatakiwa muda mwingine sisi tunatafuta hela kwa ajili yenu. Haya mama, kula vizuri, utaki. Kunywa vizuri, utaki. Oga vizuri, utaki. Haya, nakupeleka kasaruni. Tengeneze kanywele yako angalau upendeze. Tengeneza uvae hata nywele za watu wengine. Utaki. Sasa wewe unataka nini? Unajua nyinyi sisi kwa sababu ni mweupe, katokotoko kazuri, ndio maana unaletea mapozi, mashauzi mengi, unakuwa unaeleweki. Sasa mimi nashindwa kufanya nifanyeje? Haya, hapo na hela. Sasa ingekuwa sina 10 dara, ingekuwa na maisha magumu, ingekuwaje? Sisi tunavyotakiwa tuishi, ndio tunavyotakiwa tuishi hivi. Tumia hela, tumia kila kitu, tumia kila kitu. Sijui unanielewa? Lakini wewe utaki. Sasa lini sasa utatumia hela ya nani? Ya mtu wako, bibi wako, hani wako. Ndio mimi, ndio nimekaa hapa ni wako. Lini sasa? Lakini kila ninapokuuliza neno lako ni moja tu. Oh, nataka hela itumike. Sasa inatumikaje? Wewe. Mbona umesimama kama sanamu la posta? Shida nini? Na porio?
Vipi jirani?
Oh.
Naona mambo sio mabaya.
Niambie.
Ah, safi, naona mchana unaupiga mwingi.
Ndugu wewe ndo muda huu.
Sasa kuna kitu kinanichanganya sana sasa hivi. Kwangu hali imekuwa ngumu kidogo, najua kaa inavyowaka hivi. Lakini kwa ndugu yetu John Bocco, mambo amemnyokea. Kila siku iko tungi, inamaanisha jinsi gani kwa hela anazo. Unajua mtu hawezi kulewa bure. Lazima atumie percent ili alewe. Na wewe kwa unavyomuona kila siku akipita hapa mtamu yani, anatamba nini anatambia. Mimi sijamuelewa, labda ndugu yangu hapo kuna baadhi ya vitu navijua. Yaani siku hizi Bocco amekuwa mtamu.
Nani? Unalolisema ni kweli. Hivi unajua jana mimi amenipa 20,000.
We.
Yaani kiukweli kabisa. Mimi nikamshangaa ni Bocco huyu huyu mimi ananipa hela. Nikamuuliza hivi umenipa 20,000 au 2,000 umeona vibaya? Mimi namshangaa sana. Ipo kitu.
Na mimi ndugu yangu hali yangu imekuwa mbaya. Nina makusudi kwa sababu sisi tunaishi wote kama majirani. Tupate kusaidiana na mimi nangu nimuite mradi hatupe ufafanuzi wa pesa zake, labda naweza katunisha sinjeti kupata makazi ya kupata pasenti. Unajua hali imekuwa ngumu sasa hivi. Tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe ili tupate hela kulipa kodi mundani.
Sawa. Fanya hivyo bwana.
Ah, umeona mpaka ni mwenzetu mwingine huyu? Huyu bwana ndo kameingia juzi huyu.
Salama dada, kwema? Karibu mpenzi.
Mimi na barafu na mimi na mchana wewe nilikuwa na kiu. Ah, nitajipoza huko.
Ah, na mimi basi niombee kikombe.
Mimi ndo mwana usebeleche. Katika dunia hii huwezi kunikimbia. Nyinyi ndo mnafanya sisi tuonekane wabaya. Sasa leo hii nataka nikuonyeshe kazi. Nataka nikuonyeshe kazi.
Anataka kunibaka huyu.
Wewe vipi bwana? Anakubakaje wakati umesimama wote hapo na?
Anataka kunibaka.
Kwa vipi damu yangu? Mbona onekana tozi mwanangu eh? Ukikuwa na vyako usienda kumalizana naye kati eh? Shauri mwenyewe akwenda huyu hapa.
Sasa samahani ndugu wangu kusumbua, najua ulikuwa unataka kupumzika, lakini mimi na dada yangu hapo kuna majambo tulikuwa tunajenga jenga hivi. Tukasema kwa nini tusimuite bwana Bocco atusaidie, kwa sababu ndugu yangu sikuwa hali yangu mbaya. Kama hali yangu mbaya dadangu mimi nakwambia pia hali yake mbaya, sasa kwa nini tusimuite John Bocco? Hii atuonyesha ile machaka ambayo yeye huwa anapata pesa na kila siku akirudi anakuwa amelewa. Unajua huwezi kulewa bila pesa. Lazima una njuku kidogo, nasema Watanzania una njuku ili upate kuzitumia ndio ulewe, au sio?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Pesa sana sana na mimi napafahamu napatikana pesa. Sawa, na mama mimi unaona nachukua tu natumia sitafuti. Au lakini sasa mtaweza. Hai. Okay, sawa, sikiliza nikwambie. Mimi wewe nielekezeni ndugu zangu. Mzio pesa tumeona hizi.
Hii sisi tunajua na kila siku tunaitumia.
Sasa sisi kwa makini. Hizi ndio yuko mbele mbele na sana njia ambayo na njia ambapo ataka wewe sana. Hapo ndio kupatikana ile ndio kuchukua mimi hela. Umeona? Leo ukifikiri hela unazichukua. Hela unazichukua.
Sasa hapo unanichanganya, yani kwamba hizo hela hazina mwenyewe au? Basi mimi nimekolewa. Na hata ndugu yangu pia amekolewa. Wewe nenda kapumzika, afu sisi tutajua tunafanyaje kwenye hili.
Asante jirani.
Ni
Sasa amenichanganya kidogo kama ulivyomsikia alivyozungumza.
Akasema hela tu zipo. Kweli hela inaweza kuwepo tu akili ya pombe ndugu yangu.
Huyu bwana jirani, sikiliza. Unajua siku zote mlevi ndo anaongea ukweli na mtoto mdogo kuliko hata wewe mtu mzima. Mimi neno lake unajua mimi naliamini sana.
Sasa tunafanyaje?
Hapo sio cha kujadiliana, hapo cha msingi twende.
Basi sawa, hata nikusikilize. Hebu twende tukaangalie kwanza.
Hata umchele yenyewe naacha.
Bwana alikwambia njia kidogo kidogo hivi.
Hajasema njia kubwa?
Yes, sasa jambo anapita watu.
Eh.
Hapo. Hebu tupite huko.